Na ilikuwa siku nzuri kwake Libasse Gueye, assist mbili.
Jana Libasse alikuwa na wakati mzuri sana
Ndio maana amekuwa man of the match.
assist mbili.
Lakini sikufahamu kwa nini mwalimu alimtoa kama
Yani hapo ndo pana
Sababu za kiufundi, anataka kuona wengine wapya.
wakati ambao sababu za kifundi.
Huyu ashaonesha ubora.
ufundi gani Dennis, ufundi gani? Unajua mwisho wa siku Steve Barker kuna muda anapelea, kwa sababu ukijaribu kuangalia Simba Sport Club ni timu ambayo mpaka leo mpaka kesho bado inaendelea kuandamwa sana kwa issue ya kupata mabao.
Ehe.
Yaani safu ya ushambuliaji ya Simba bado haijakaa vizuri. Una wachezaji kama Libasse ambaye ana uwezo wa kukuofa assist au akafunga yeye mwenyewe. Unamfanyaje sub dakika ya 60 na?
Wakati unataka, yani unataka matokeo
Yaani sio tu unataka, bado unalaumiwa kwamba safu yako ya ushambuliaji haipati mabao ya kutosha.
ina shida.
Bila shaka ni mpango wa mwalimu kuangalia kwamba lazima niwe na kikosi kipana, nikimkosa huyu itakuwaje? Tayari na ujua ubora wake, itabidi tutengeneze mtu mwingine bora kwa nafasi hiyo.
Lakini Dennis, wakati unazungumza hivyo ukumbuke Simba Sport Club muda huo tayari wameshapungua, Duchu ameshapewa red card. Unaanzaje kuwaza masuala ya kutengeneza mtu katika mazingira kama yale? Hivi unadhani kwa mfano Kagera Sugar wangefanya comeback jana wakapata mabao mawili, Simba alikuwa na uwezo wa kujitetea?
Wakulaumiwa alikuwa nani?
Alikuwa na uwezo wa kujitetea
Moja kwa alafu ujue Salum, ninachokiona mwalimu huwa ni kama ana nature ya kuridhika mapema.
mapema sana.
Unajua kabla hata bao la pili alikuwa kuna namna kama alikuwa ameshaanza kuridhika, yani bao moja alitaka kuona leo linamtosha, mazingira ya kudefense zaidi.
Akaanza kutengeneza mazingira ya kulidefense.
Kitu ambacho kutana.
Hii ni hatari. Alafu unajua kitu kingine ambacho watu wanatakiwa waamini kwamba NBC imebadilika sana. Yaani ukileta yale mazoea kwamba ukipata, kwa sababu wewe ni senior team, ukipata bao tayari una survive. Jaribu kumwangalia Simba wa msimu uliopita wakati anacheza na Coastal Union, alikuwa anaongoza bao 2-0. Angalia Coastal alichokifanya, walifanya comeback ya mabao mawili na mechi ikaisha 2-2.
Sawa, sasa tumsikie baada ya mchezo kumalizika mwalimu aliweza kuzungumza Beka pamoja na Juma Kaseja. Tukianza na kwa upande wa Simba Sport Club, washindi wa mchezo huyu hapa, tumsikie.
Yeah, obviously pleased with the result.
Bila shaka ni matokeo mazuri.
It was important to get off to a good start, so to come away from home against, I thought are a good team.
Ilikuwa muhimu kuanza na matokeo mazuri. Tumeanza ugenini dhidi ya timu nzuri. Kwa kipindi cha kwanza walicheza vizuri na sisi hatukuweza kumiliki mpira, lakini kipindi cha pili tulianza kumiliki mchezo, lakini isivyo bahati tukapata kadi nyekundu, kitu kilichotusumbua kidogo.
They won't be easily beatable here. I think the first half they caused us some more problems than we had anticipated. I thought they kept the ball well. We're not used to not dominating possession, so and we got the second goal that I thought was just managing the game, which I think we did well.
Ikatubidi tucheze mfumo wa 4-1-1 na tukapata bao la pili, tukarejea tena kumiliki mchezo. Hatujawa bora sana, lakini tutakuwa bora zaidi. Mfumo